Happy new month of February, wapenzi watazamaji popote mlipo. Karibu ili niweze kuwapasha na kuwasogezea yale ambayo yametendeka. Kipindi ambapo Rais William Ruto wanazidi kupanga na Kithure Kindiki jinsi ya kuweza kulitongoza eneo la Mlima Kenya kurudi ndani ya serikali baada ya kuondoka ndani ya serikali, baada ya Gachagua kuondolewa mamlakani na baada ya William Ruto kukataa kutimiza ahadi za kampeni. Rigathi Gachagua, former deputy president, is a man on a mission. Mbona ninazungumza hivyo? Kipindi ambapo serikali inazidi kupanga hayo yote jinsi ambavyo watateka nyara, yani watateka nyoyo za wananchi wa Mlima Kenya, Gachagua yeye yuko busy kuleta wafuasi ndani ya himaya yake ambayo anazidi kuijenga. Like now, mnamo siku ya Ijumaa tarehe 31 mwezi wa Januari mwaka 2025, mwezi uliopita, Gachagua aliweza kupatana ama aliweza kufanya kikao na viongozi kutoka kaunti ya Nairobi, aswa kutoka kwa chama cha Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Kitu ambacho Rigathi Gachagua anataka kukifanya ni kuweza kutongoza kile chama cha Jubilee kiweze kuingia ndani ya chama chake ambacho maybe anatazamiwa kuweza kuzindua weekend hii ama wakati wowote kuanzia sasa, ili kuhakikisha kwamba anajenga himaya ambayo ni kali. Ili muweze kuamini kwamba Gachagua aliweza kufanya kikao na viongozi wa chama cha Jubilee, jinsi ambavyo unaona hapo, Gachagua aliweza kutundika ujumbe kwenye mitandao yake ya kijamii. Tunataka kuweza kupitia ujumbe huu tuweze kuona sasa mbona Gachagua ameweza kufungua makucha yake na kuweza kuingia ndani ya chama cha Jubilee ili kuweza kuwaleta wafuasi wa chama cha Jubilee chake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ndani ya himaya yake ambayo anatazamiwa kuweza kuijenga. I was happy to receive members of Jubilee Party Nairobi County Leadership Team who called on me at Wamunyoro Residency this evening. This was yesterday. We discussed our common history during my term as Mathira MP and as a member of the party, as well as the lessons we have all learned all along the way pertaining to party politics, especially in cosmopolitan counties like Nairobi. They have also shared with their ideas and opinions of the directions they hope we should take from next month, this February, and the ripple effect it will have in Nairobi County politics. Nimekueleza kwamba Gachagua anatazamiwa kuweza kuzindua chama chake wakati wowote kuanzia sasa hivi. And that is the reason as to why aliweza kusema kwamba and the direction they hope we should take from next month, which is today now, which is February. Kwa sababu Gachagua aliweza kusema kwamba end of January atatangaza chama chake. And this is February. We all know that Gachagua mahala ambapo atapata platform ni kipindi ambapo anaenda kanisani. So yaweze ikawa kwamba weekend hii ataweza kutangaza chama chake kipya. Alafu akaweza kusema hivi, asanteni sana Stanel Kamore, Starehe Ward, inaonekana kwamba hawa ni MCS, Boniface Thuo Ngige, Embakasi Central, Francis Njoroge, Roysambu, Stephen Ndungu, Dagoretti North, Samson Muiruri, Westlands, Francis Maia Kibra, Joseph Matenge Lang'ata, Anthony Waitaka Kamkunji, Josephat Kiamani Embakasi North, Eric Mugambi Embakasi East, Moses Maina Kasarani, Peter Kamande Embakasi West, Gikoyo Embakasi South, George Kamau Dagoretti South, David Muigai Mathare and Joseph Wainaina Makadara as well as friends of the party Isaac Mungai, Christopher Wahome and James Kamundi. Kitu ambacho inaonekana kwamba ambacho kimeweza kuleta msisimuko ndani ya himaya ya Rigathi Gachagua kuweza kuona viongozi kutoka kwa chama cha Jubilee kuingia ndani ya himaya ya Rigathi Gachagua. Kitu hichi kimeweza kushtua serikali. Kwa sababu gani? Serikali baada ya William Ruto kuweza kusalimiana na Uhuru Kenyatta, walikuwa wanataka kuweza kuleta kile chama cha Jubilee ndani ya serikali, because as soon as Uhuru Kenyatta waliweza kusalimiana na William Ruto, Moses Kuria aliweza kutoa hotuba yake mwezi uliopita wa Disemba 2024 na kusema kwamba wataenda kuhakikisha kwamba chama cha Jubilee kitakuwa ni chama kikubwa kutoka eneo la Mlima Kenya, kiwe ni chama ambacho wana Mlima Kenya watakitumia kuweza kuzungumza. Lakini sasa Rigathi Gachagua ameweza kupita chini ya maji, amewaleta wafuasi wa chama cha Jubilee ndani ya yani ameweza kuwaleta ndani ya himaya yake upande wa Wamunyoro. Why do you think Rigathi Gachagua is doing this? In politics, nothing happens out of a mere coincidence. Everything in politics is well planned, well scripted to achieve a specific objective. Nothing in politics happens for the sake. Karibu ni wapashe. Kabla sijaweza kueleza hayo, kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video, bonyeza kengele tuweze kusonga mbele. Ladies and gentlemen, reason number one yenye inafanya Rigathi Gachagua kuweza kuamua sasa kushambulia chama cha Jubilee na kuweza kuwanyakua wafuasi wake, kuweza kuwanyakua viongozi wake, I think Rigathi Gachagua is preparing himself to revenge against President Ruto. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Rigathi Gachagua is preparing himself to revenge against President Ruto. So kitu ambacho Rigathi Gachagua anataka kukifanya ni hichi. Kwa kila kaunti anataka kuweza kuweka watu ambao watakuwa ni kama ni macho yake, watakuwa wanaeneza injili ya chama chake kipya ambacho anataka kukizindua wakati wowote kuanzia sasa hivi, kwa sababu chama hakiwezi kikavuma bila ya wananchi ambao ama bila ya viongozi ambao wanakivumisha. Tunaelewana? Hiyo ndio reason number one. So Rigathi Gachagua anataka kuhakikisha kwamba anapata watu ambao wanavumisha chama chake. Kipindi ambapo wanavumisha chama chake, wanamaliza nguvu chama cha UDA chake Rais William Ruto. Kumbuka kwamba Gachagua anahisi kwamba aliweza kuondolewa mamlakani kwa njia ambazo hazikufaa. Kwa hivyo basi, na yeye anataka kurevenge kuelekea kwake Rais William Ruto kwa kile ambacho anahisi kwamba William Ruto aliweza kuhusika kwenye ule mchakato wa kuweza kumuondoa mamlakani. Number two, according to me, ukiweza kuangalia hawa viongozi ni kutoka kwa jimbo la Nairobi ama ukipenda Nairobi County. So, according to my understanding, Rigathi Gachagua is preparing very well to revenge against Sakaja. Rigathi Gachagua is preparing himself to teach a lesson the Nairobi Governor Johnson Sakaja. Hawa ni viongozi ambao ameweza kuwataja hapa ambao watamsaidia kuweza kueneza injili ya chama chake. Kipindi ambapo wataeneza injili ya chama chake, ikifika 2027, these are the same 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 people ambao watatumika kuweza kueneza candidate wa chama cha Rigathi Gachagua eneo la Mlima, yani eneo la Nairobi County. Kumbuka kwamba Johnson Sakaja alikuwa ni miongoni mwa wale ambao waliweza kutajwa kwenda kutoa ushuhuda, kwenda kutoa ushahidi jinsi ambavyo Rigathi Gachagua anarudisha counties nyuma kimaendeleo. Mfano, tuliweza kuona kipindi ambapo Johnson Sakaja aliweza kuamuru kwamba Marikiti traders waweze kufukuzwa, Gikomba traders waweze kufukuzwa. Gachagua aliweza kukataa, kitu ambacho Sakaja aliweza kusema kwamba Gachagua ana undermine, Gachagua anarudisha nyuma maendeleo ya kaunti ya Nairobi. Kwa hivyo kutokana na jinsi ambavyo wanabiashara wameweza Wamefurushwa kutoka jijini Nairobi, mahala ambapo wanafanyia biashara, wanafanya biashara wa magari, wa mtumba. Kwa hivyo Gachagua anataka kuleta yule kiongozi mwenye atakuja kuangalia maslahi ya wale wafanya biashara jijini Nairobi, na atahakikisha kwamba hawa ndio watakaovumisha huyo candidate. So kitu ambacho Gachagua anakifanya, anajiandaa kuweza kumfunza lesoni Johnson Sakaja. Number 3, according to my understanding, the reason as to why Rigathi Gachagua is doing this, Gachagua is consolidating the ground. The way ana consolidate Mount Kenya is the same way ana consolidate Nairobi. Aweze kuwauliza matatizo ni yepi, ni wapi ambapo wanafaa kuaddress, ni kipi ambacho kinafaa kuangaziwa kwenye chama chake ambacho wanakizindua hivi karibuni, ni mrengo gani ambao wataweza kufanya nini? Ni mrengo gani ambao wataweza kuunda, ni mambo yepi ambayo wananchi wanahitaji kutoka kwa ground ili waweze kuyajumlisha kwenye manifesto yao ambayo watakuja kuunda. So Gachagua, what he is doing is consolidating the ground. Number 4, I think Rigathi Gachagua is out to make friends. Kwa sababu wengi waliweza kusema kwamba Gachagua ni mtu ambaye ni mkabila, anatetea maslahi ya Mlima Kenya peke yake. So kitu ambacho kimeweza kufanya Rigathi Gachagua kufungua kucha zake, kuamua kuenda eneo la Nairobi, kutoka hapa aende maeneo mengine ili kuweza kusikiliza yale ambayo wananchi watahitaji yaweze kujumlishwa kwenye manifesto yake. So kitu ambacho Gachagua anakifanya ni kuunda urafiki na baadhi ya viongozi. Unajua kiongozi ni mtu ambaye ni mzuri kipindi ambapo ameweza kuunda urafiki na viongozi wengine. I don't know what is your take. That is my take. See you in the next video. God bless you. Asanteni sana.